Uwe hai.
Yesu yu hai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Oh, tafahari shekhe. Umetokea wapi?
Singida.
Singida, wilaya gani?
Laikungi.
Ikungi.
Ndio.
Naliona jiwe moja maeneo ya kwenu. Jiwe.
Na.
Ili jiwe liko karibu na nyumbani kwenu.
Na.
Jiwe.
Na.
Ili jiwe la muda mrefu.
Na.
Ili jiwe la muda Mrefu.
mrefu.
Ili jiwe wachawi wamelitumia sana kuharibu maisha yenu.
Amina.
Ninapoongea saizi, Lile jiwe hamkuwa mnalijua tu.
Amina. Amina.
Lile jiwe limekuwa ndio kama makao makuu ya wachawi.
Amina nabii.
Na wamerusha sana mashambulizi kwenye nyumba yenu.
Amina nabii.
Bwana, mbona umesogea sana bwana? Sogea. Unataka kuongea jambo?
Amen.
Umenisikia?
Nakusikia nabii.
Sasa ili jiwe hili limeharibu nyumba ya mama yako.
Naam. Amina nabii.
Limeharibu nyumba yako.
Amina nabii.
Limeharibu nyumba ya ndugu zako.
Amina nabii.
Unaitwa bwana nani?
Swalehe.
Bwana Swalehe.
Mohamed Hamisi.
Mohamed Hamisi.
Ndio.
Ni ndugu sio?
Ndio.
Swalehe Mohamed
Hamisi.
Hamisi.
Umeoa?
Ndio.
Watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Umeoa?
Ndio.
Watu wangapi?
Wawili.
Una wawili.
Ndio nabii.
Basi.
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 Alioa mwanamke wa kwanza akaja kuisha, akaja kuoa wa pili, yuko naye sasa hivi, akaja kuongeza mwingine wa tatu.
Ana wangapi watoto?
Watoto wako 9.
Nisikilizeni, amkuja kutembea.
Ndio.
Hapa kila mtu ana kesi yake hapa. Kila mtu Ana kesi yake.
na kesi yake.
Au nisiongee na nyinyi nikawafuate wengine?
Hamna nabii, Amina nabii.
No, mimi ngoja niende kwa wengine. Wewe una wawili watoto.
Amina.
Sasa wewe una wawili.
Nisaidie nabii, nisaidie, nisaidie.
Hiyo neema yako wanaume wenzako tunaitaka hiyo.
Nisaidie nabii, nisaidie, nisaidie. Nisaidie.
Sasa mbona unawaua wengine 7 au hauwataki?
Nisaidie nabii.
Hebu mkumbatie ndugu yako pale. Nenda kamkumbatie. Huyo ndo aliyekuokoa wewe. Biblia haisemi uongo.
The Bible does not lie.
Ni bora wawili kuliko Mmoja akiteleza akianguka, yule mwingine atamuinua.
It is better two than one. When one is messed up and collapsed, the other one shall lift him.
Basi. Muhammad.
Naam.
Mungu akubariki.
Amen.
Sana.
Amen.
Si kaka yako huyu?
Ndio kakaangu.
Watoto wake na watoto wako.
Ndio nabii.
Sasa alikuwa anawapeleka wapi au 7? Mmekuja kweli mimi niwafungue niwasaidie kweli?
Kweli ndio.
Unajua kesi ya tumbo lako?
Sijui.
Unajua kesi ya damu yako?
Sijui nabii. Usiniache
Tusaidie nabii.
No, sasa tuko hapa, hatupotezi muda. Umesikia bwana Swalehe?
Swalehe? Naam.
Mimi nataka nifungue nyumba yenu. Nifungue familia yenu.
Asante nabii.
Ulivyokuwa kipindi kile unafanya kazi miaka 5 nyuma na kilimo pesa zinaingia. Sasa hivi iko hivyo?
Hamna kabisa.
Zimeenda wapi?
Zimepotea kabisa.
Wewe ulishaanza kushika mpaka mamilioni. Kiuza vitu vyako milioni ukosi.
Ndio nabii.
Na ulikuwa na nguvu ya kumchukua mwanamke unavyotaka mwenyewe.
Ndio nabii.
Yaani wanawake hawakubabaishi.
Ndio nabii.
Ulikuwa unachagua tu. Kweli si kweli?
Kweli.
Hata mwanamke ulikuwa naye sasa hivi wakati mwingine anakuangalia, anakuona na kitu.
Kweli nabii.
Natamani sana niione nyumba yako inafunguliwa.
Amina nabii.
Na bahati nzuri niliwaambia tunapoingia nyumbani mwa Mungu hapa ndio Mungu anafunua maisha yenu.
Amen nabii.
Vitu vya siri hapa havifichiki. Nenda pale kanawe maji haraka na wewe kanawe. Weka kwenye tumbo lako maji na kichwani, alafu mwambie Mungu asante. Mnaenda kufanikiwa.
Amina nabii.
Mkinisahau.
Hatakusahau nabii.
Mkinisahau Muhammad.
Naam.
Usinisahau. Wewe najua utanisahau ila wewe bwana. Wewe wa watoto wawili kwa 9.